Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript. Bado tupo katika kipengele cha loops. Baada ya kuweza kujifunza kuhusiana na while loop, for loop, do while loop, sasa ni muda wa kuweza kuangalia vitu vingine ambavyo vipo katika loops, muhimu kuweza kuvijua. Vitu vyenyewe ni namna gani ya kucontrol loop zetu. So hapa tutakwenda kujifunza leo kuhusiana na labels, break na continue. So tukianza na label statement, label ni jina unaloweka kwenye statement fulani, hasa inakuwa loops, kisha unaweza kulitumia na break au continue kuweza kudhibiti basi ule mtiririko wa loop yako. So uandishi wa label just unakuwa na label name then colon, kisha unaweka statement zako. Okay? Huu ndio uandishi wa label, syntax zake. Tutakwenda kuona jinsi gani ambavyo inafanya kazi na kutumika hiyo label. Label inaweza kuwa jina lolote isipokuwa zile reserved keyword. Zile keyword huwezi kuzitumia kama ndio jina ya label yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika kuname hizo label ambazo unazitengeneza. Na mara nyingi labels huweza kutumika kwenye loops zilizopo ndani ya loops, tunaita nested loops. So hii label pia inatumika mara nyingi pamoja na hizi break na continue. Kwa tutakwenda kuona break ikiwa na label, lakini pia tutakwenda kuona break ikiwa haina label. Tutakwenda kuona continue ikiwa na label na continue isipokuwa na label, jinsi ambavyo zinafanya kazi. So break statement pia tuliweza kujifunza huko nyuma. Mfano katika switch tuliona break inavyofanya kazi, katika for loop natumai tuliweza kuona pia tukafahamishana na hii continue. So moja kwa moja leo nitaweza kuonesha tu jinsi gani ambavyo break na label zinafanya kazi pamoja, kwa vile tayari tunafahamu jinsi gani ambavyo break zikiwepo katika loop zetu zinavyofanya kazi. Mfano break inatumika kuweza kuvunja loop, au katika switch inatumika kuweza kuterminate ile kesi yetu itakapofikiwa, switch inaishia pale, haina haja ya kuendelea mbele. So hiyo ndio break, kama ilivyo jina lake, inaenda kuvunja kabisa ile iteration na itaishia hapo pale ambapo keyword ya break itakapokutikana. Tunafahamu sote tayari niliweza kutengenezea video huko nyuma, so unaweza kwenda kutazama video ambayo niliweza kuzungumzia kuhusiana na break na continue na kuoneshana mifano mbalimbali. Ni vile vile ambavyo inafanya kazi katika hizi aina nyingine za loop kama while loop, do while loop, hivyo hivyo. Lakini leo mfano ambao tutakwenda kufanya ni kuweza kutumia break na label, ambayo hii inavunja loop yenye label maalum tu. Ndio mfano ambao tutakwenda kufanya leo. Ule mfano wa break as a break tupu tayari tuliweza kufahamishana tulipoongelea kuhusiana na break na continue huko nyuma. Na hata katika continue nayo tunafahamu inaruka iteration ya muda ule current iteration na kuruka moja kwa moja kwenye iteration inayofuata ya loop. Tofauti na break, continue haisimamishi loop yote, bali iteration hiyo ndio ambayo inasimamishwa na inaendelea iteration nyingine inayofuata. Hiyo ndio continue. Lakini mfano leo ambao tutafanya hapa kwenye video hii ni continue ikiwa na label na sio continue bila label. So tukianza na break na label, tuone jinsi gani ambavyo hivi vitu vinafanya kazi ya kucontrol loop zetu. Tuanze kwa kuandika mfano mdogo hapa, let to declare variable zetu mbili, x ni sawasawa na 0, lakini pia tuandike let variable nyingine z ni sawasawa na 0. Okay, sorry, hapa ni sawasawa. Then baada ya hapo tutengeneze sasa label yetu tuiite outer loop. Kwa hiyo label inatengenezwaje? Ni kama hivi, tuandike hapa jina la label yetu outer loop colon, kisha tutengeneze hapa hiyo outer loop yetu while tuweke let's say true. Kwa hiyo while true curly braces console.log, alafu tuweke simple message, hii ni outer loop, x ni sawasawa comma x. Okay, tuweke semicolon, then to increment x plus plus semicolon, kisha tutakuwa tupo na z sawasawa na 1 kwa sasa. Then tutengeneze while loop yetu ya ndani. Tumesema label sana inatumika katika nested loops, na hapa tunaona tupo na loop yetu ya nje hii ambayo tumelabel, lakini pia tupo na loop ya ndani. So while nayo tuipe true, kama itakuwa ni true basi console.log tutakwenda kuona jinsi gani ambavyo inatumika hii label na break kufanya kazi pamoja ya kuweza kudhibiti basi mtiririko wa loop zetu.
So inner loop, hii ni loop ya ndani, z ni sawasawa na z. Okay, sorry, haikutakiwa toke nje, sawasawa na z, then semicolon, then to increment z. So if tuweke condition hapa, z ni sawasawa na 5 and x ni sawasawa na 3, basi block statement yetu hii iweze kuactivated, ifanye kazi, iwe executed. So console.log, just simple message, tunavunja loop zote. Then break, tunatumia ile jina la label yetu outer loop ya nje kule, kwa hii itaenda kuvunja loop zote. So break outer loop, hakikisha jina linafanana na ile huku outer loops. Baada ya hapo tunaweka semicolon, then tuweke if else if else if kitu gani? Tuweke condition nyingine hapa, ikitokea let's say ikitokea z ni sawasawa na ngapi? 5, then curly braces console.log simple message, tunavunja inner loop. Okay, tutakufahamisha muda si mrefu jinsi gani ambavyo tunafanya kazi hizi. So break kama hivi ambavyo unaona, then itakuwa imekamilika. Kwa nini inatuletea mstari wa error hapa? A break statement can only jump to a label of an enclosing statement. Yeah, inatuonesha mstari wa error kama umegundua, kwa sababu jina la hii label yetu halifanani na hili ambalo tumeweka huku. Hapa kuna L kubwa, sisi huku tumeandika L ndogo. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini basi, ili na wewe usije ukakutana na error kama hii ikakusumbua. Kwa hiyo hapa ni L kubwa, jina la label yetu lifanane kama huku ambavyo tumeweza kulitengeneza mwanzoni. So ukiangalia output, kile ambacho kinatokea huku, outer loop x sawa na 0 inakwenda mpaka 4, then tunavunja inner loop, lakini outer loop x sawa na 1 inakwenda mpaka 4, tunavunja inner loop, mwisho tunavunja loop zote ikionekana condition hii imeweza kufikiwa. So utaangalia jinsi ambavyo ina run hii simple program ambayo ina nested loops, loops ndani ya loops, lakini tayari hapa imetumika hii outer loop kuweza kuvunja loop zote hizi ikianzia loop ya nje, lakini hii inakwenda ku break just loop hii ya ndani tu. Okay? So break outer loop inarudisha control nje kabisa ya loop kuu, lakini break hii ambayo ipo hapo katika else if inakwenda tu kuvunja inner loop peke yake. Lakini hii licha ya kuwemo ndani ya while loop hii nested, tayari tumelabel kwa hii ivunje hadi loop ya nje, kwa sababu tusingeweka hii label, tusingetumia moja kwa moja hapa, inge break tu hii inner loop, lakini hii outer loop ingekuwa inafanya kazi kama kawaida. Lakini baada ya kuset huku label katika outer loop yetu na tukaja kuitumia hapo, manake tumeifanya iweze kuterminate hapo katika loop zote hizi ambazo tupo nazo. Kwa nadhani utakuwa umeona hapo umuhimu wa label na jinsi gani ambavyo unaweza kuitumia basi kudhibiti zile iteration, mtiririko wa loop zako, nested loops. Very simple kama hivi ambavyo umeweza kuona hapa. Huu ni mfano mdogo wa kutumia break na label, inakwenda kuterminate loop zako zote ikiwa tu hiyo loop yako, I mean label yako umeweza kuiname katika ile outer while loop. Kwa hata kama hapa upo na while loop nyingine ndani yake, lakini label yako ipo nje kabisa ya loop ya nje ambayo imebeba loop hizo nyingine za ndani, basi tayari hapo inakwenda kuterminate mfumo mzima huo wa loop. So wacha tumalizie na kuangalia continue kwa kutumia pia label, jinsi gani ambavyo inafanya kazi pia. Wacha tuweze kufuta mfano huu wa kutumia break, na hapa tuweze sasa kutengeneza outer loop ikiwa ndo label yetu, outer loop colon. Kwa hiyo while loop hii ya mwanzoni hapa itakuwa just I ni less than 3, na huku acha tubadilishe huku sasa hivi tutumie I na tutumie j, alafu hapa tuweke j ni sawasawa na 10. Then while loop yetu hii block statement yake itakuwa imebeba console.log just kuonesha tu output, then I ni sawasawa na i, then tutakuwa tuna increment kile itakapokuwa inaingia hapa. Baada ya hapo tutengeneze sasa inner loop label nyingine ndani humu, tuite inner loop, then hii ibebe hii while loop ya ndani, j ikiwa ni kubwa ya 7. Kama ni true basi kiweze kufanyiwa kazi hiki kitu cha ndani, itakuwa j ni decrement. Then if tuweke condition hapa simple to j modulus true ni sawasawa na 0, basi iweze ku continue to the inner loop spelling. Na baada ya hapo nje ya if yetu kuwe na console.log j ni sawasawa na kitu gani? Na j comma is odd. Simple example ya kuweza kufahamiana basi kutumia hii label na continue pamoja katika loop zetu na kuona the way zinavyofanya kazi. So hapo ukiangalia vizuri, okay, output kwa nini haijatokea? Wacha tuweze kurun tena, tuzime na tuwashe tena, kuna shida kidogo pale. So right click, inspect, console. So kama unavyoona output ambayo tumeipata, na output hii imepatikana kwa sababu ya hizi logic ambazo tumezitengeneza huku kwa kupitia continue na label the way ambavyo zina control loop yetu. Ukiangalia tumeweza kutengeneza label yetu ya nje huku outer loop tumeiita hivyo, imebeba hii outer loop, ambayo outer loop ndani yake kuna inner loop, nested loop ambayo pia tumeweza kuiwekea label nayo. Then tukaja kuitumia hii label kama unaona hapa katika if condition, ikicheki kama condition hii ikiwa ni true itakuja itakutikana na continue, lakini continue inner loop iendelee katika hii inner loop, iterminate hapa iteration hii, lakini iendelee tena katika hii inner loop. Na ukiangalia output utaona the way ambavyo zime display hapa. So continue hii inner loop inaruka kwa inner loop, lakini outer loop inaendelea pale pale. Sijui umeweza kupata hiyo picha. Yani ikifikia hapa, ikikutikana hii true ikaingia humu ndani, basi ita continue kwenda katika inner loop. Ile while loop itabaki iteration ile ile ambayo ipo. Kama ni iteration ya kwanza katika hii while loop ya nje, basi itaendelea iteration ile ile ya kwanza, lakini humu katika while loop ya ndani itaweza kubadilika, iteration inayofuata itakuja kwa sababu ya hii label ambayo tumeiweka hapa, ambayo inaturudisha hapa moja kwa moja katika hii inner loop yetu. So ukiangalia sasa hapa, kama tusingeweka hii inner loop, basi moja kwa moja inge continue na kuendelea, ingetoka nje kabisa kuendelea iteration ya nyingine inayofuata katika hii while loop ya nje, moja kwa moja ingetoka zote hizi, lakini kwa vile tuliweka label moja kwa moja tumeifanya tumeicontrol iweze kurudi tu katika iteration inayofuata kwenye hii while loop ya ndani inner loop, lakini ya nje ibaki ile ile ambayo ipo iteration. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii label. Lengo kubwa la video hii ni kuweza kufahamu hii label japo kidogo na kuona jinsi gani ambavyo inatumika kuweza kucontrol mtiririko basi wa loop yetu kwa kupitia break na continue, na tumeweza kuona kwa kuoneshana mifano. Kama hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Sina la ziada leo katika video hii. So natumai utakuwa umeweza kupata concept japo kidogo kuhusiana na label. Kwa matumizi ya kawaida kabisa, break huwa inatafuta kitu fulani kwenye array au list, ndio break sana inatumika na kuweza kusimama mara tu kitu hicho kitakapopatikana. Hayo ni matumizi ya kawaida ya kuweza kutumia break, lakini continue kuweza kuruka values ambazo hazihitajiki, mfano kuweza kuruka namba zisizo shufwa, tunasema even number, ama zile ambazo ni odd, unaweza kutumia continue. Lakini vile vile kwa upande wa labels ambayo ukijumlisha na break au continue zinaenda kutumika pamoja, yani kama unatumia label na break ama continue na label, huwa inadhibiti nested loops bila kuweza kuandika logic mbalimbali ngumu ngumu. Kwa hiyo unapotumia logic yako kwa kupitia nested loops, basi ni vizuri kuweza kufanya kazi na hii label, zitakusaidia sana kuweza kudhibiti ule mtiririko wa loop yako. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine, tutaendelea na kujifunza kipengele kinachofuata, na nadhani itakuwa ni for in na for off loops. Tutaenda kuona ni design gani za loop hizi na vipi zinafanya kazi. Asante sana.